Now,
Badala ya kukuja kuingia campus ya asome ni kurukaruka tu na vijana huku na huku huku na huku.
Ya vijana wenye unarukia, vijana unarukia, vijana unarukia.
Utapata bwana, utapata bwana utulie kweli.
Wewe si utulie na mzee wako.
Huyu mzee wangu nampenda sana na yeye ni baba wa watoto wangu.
Tulia na yeye.
Huyo kijana mdogo mwenye hata hana pesa tunasaidiana nini?
Uko na watoto wawili, behave like one.
Okay, tukae rada kwa sababu hapa kunaenda kuchemka. Tina, of course you know your sister's number. She's like your mom. Si ni kweli?
Yeah.
Nataka uniweke namba yake hapa. Komanda, tukae tu rada.
My phone is private. My phone is private now. What's wrong with you? This is a private.
Usiniguze na usiguze hii simu.
There's nothing in that phone anyway.
Na si umesave namba, Queen?
Mimi huyo queen mgani? Mimi simjui.
Na si umesave namba, Queen?
Huyo ni receptionist wa kazi.
Huyu kwani ni muongo wa wapi huyu? Si ni yeye ndiye ameweka namba ya dada yake.
Huyo ni
Kwa nini unataka kudanganya and we can all see?
Hii namba si ni ya sister yangu?
Hapana. Si unaona queen ni wawili hapo.
Na mnaongea nini hadi?
Si unaona queen ni wawili hapo, sio dada yako.
Wewe unaona Queen wawili hapa?
Hadi unafanya queen.
Eh, huyu si unaona ni
Hebu niambie kama hii namba ni yako, madam.
Sio namba ni yako?
Si namba yake.
Excuse, sio namba ni yako?
Hii ni namba yangu ingine.
Hii ni namba yako?
Hii ni ingine.
No, is it your number? I don't want to know if it is ingine or not.
Si ni namba yako?
Is it your number?
Eh, ni yangu.
Amesema si.
It's your number.
Namba yake unafanya nini nayo?
Sasa si uko na namba yake, kwa nini unadanganya?
Babe, babe, why are you doing this?
Mnaongea nini? Na umetoka hapa kukana, umetoka hapa kukana.
Hakuna. Si ni receptionist.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, Angels, of course, we know this is the follow-up channel. Tunajua we need to subscribe. Tunajua hapa ni kumoto, okay? And I am here. You know, I already have a story to tell you. And of course, niko hapa na one of our guests ambao tumekuwa nao hapa before, Queen. We were here and your sister alikuwa ameleta kesi kubwa sana kukuhusu wewe na boyfriend yake. And she was telling us wewe ni kama umekuwa ukikuwa na boyfriend yake. And you guys were denying that until we went to your phone na tuka find out mnaongea, mna flirt, mnapatana, and your excuse was you just talk to him, it is just company, it is nothing more, you don't do anything. Sivyo ndo mlisema?
Yeah.
Lakini text zilikuwa zinasema mnafanya hiyo mambo. Na yeye sister yako mwenyewe alituambia ashai wakuta kwa nyumba yako and you are a married woman na uko na watoto. And of course we hapa nayo wewe hatusileki. We sanitized you deeper na tukaona kuna mtu ambaye anaitwa Mr. Omondi kwa your phone and you were talking to him about sijui birthday ya mtoto wako Kim, na ukaniambia that is not your husband. He's just a well-wisher. Your husband is Steve na ako Sudan. Si ndio?
Yeah.
You know, Angels walisema last time tukiwa hapa na wewe you were very rude and arrogant and hauambiliki, you know? And now you said you wanted to come back to the reunion show and I'm wondering why you wanted to come back here.
Yeah, of late, I'm just disturbed.
You are disturbed.
I'm disturbed.
What happened when we left the reunion show?
Then I might get into depression because so many things are happening. Since the day I left this place, I found out that my husband is talking to my sister. I heard that she moved. Alimove place, alikuwa anakaa na James, akarent kwake. So yeah, amerent kwake, of which I knew that time hakuwa na job yenye ungesema amerent ye mwenyewe.
Sister yako ame rent kwake. Okay.
So I dug into the matter, nikadiscover kuwa it's my husband, the one that is in Sudan, ndo amemhamisha without my notice. And kitu inaniuma sana ni my husband is not talking to me, ameni blacklist, calls haziwezi enda through, ametuacha hivo. Even if it was hanisaidii, he used to send something.
Hakusaidiwe na watoto?
Hata nilikuwa na dharau nikisema ni kidogo, but of late nothing, totally nothing.
So niulize swali, Queen.
Yeah.
Wakati tulitoka hapa kwa the reunion show, wewe did you go and did you talk to your husband?
After I, no, I didn't talk to him.
You didn't tell your husband anything?
I didn't tell him. He just muted.
He just muted.
Yeah.
He just stopped communicating with you.
Yes.
And now you are wondering why.
I'm wondering why.
You don't know the reason why your husband is not talking to you?
I don't know. I'm so much stressed and I'm so upset.
Everyone knows why your husband is not talking to you, apart from you.
I don't know. I'm suspecting something, but I'm not sure.
Uliambia bwana yako tulikukamata na boyfriend ya dada yako?
Hapana.
Uliambia bwana yako kulikuwa na Mr. Omondi the well-wisher ambaye alikuwa anakutumia 135,000 for your son's birthday. Na saizi unakuja hapa hivi kushangaa ati kwa nini bwana yako hakuongeleshi? Why did you want us to call your sister here?
At least for reunion, I just want to know what happened, how she moved in, and what made my husband to move her.
So wewe unataka kukuja kujua ati kwa nini bwana yako anasaidia dada yako?
That I also want to know that. Na pia nataka pia reunion if she'll accept, because she's still my sister. Yeah.
So now you want to start talking to your sister?
Yeah, she's my sister.
Kutoka March, April, May, June, July. Hizi miezi zote haukukuwa unataka kuona sister yako wakati ulimfukuza kwako?
You know, blood is thicker than water.
Sasa saa hizi wakati mambo yako haiendi vizuri ndio unataka kukuja kuongea na dada yako?
I think even I regret what happened and I'm so stressed.
Mimi swali yangu ni, are you ready to apologize to your sister? Umwambie kitu ambayo ulimtendea, kwa sababu hiyo ni kutendea mtu unyama. Are you ready to apologize to her? Umwambie pole kwa yale ambayo ulimpitishia.
I'm ready.
Are you ready to accept that you are the one who messed up? Ukaenda ukaanza kuflirt na boyfriend yake, ukamharibia love yake.
Now reaching there saying that, I think she might even hate me more.
Si unaona wewe ndio hutaki ku accept what you did because you have never accepted that wewe uliharibia sister yako relationship. Huh? And yet you want to come to the reunion show and yet you want to talk to your sister. Tangu tutoke hapa last time, wewe umeongea na dada yako?
Hapana.
Hamjaongea? Hamkuenda nyumba moja?
Yeah.
Kila mtu alienda kivyake.
And yeah, we parted ways, kila mtu alienda zake.
And yet she's the only family you have.
Yeah.
Sasa unaona. Komanda, nataka utuitie sister yake because yes, we talked to your sister and she accepted for her to come back. She said she's going to come back so that you can have this conversation. Lakini yeye hataki hata mambo yako, hataki hata kuongea na wewe kwa sababu kitu yenye ulimpitishia na venye alikuja hapa na akajua familia haifai kubehave hivyo. Familia ni watu wanakupenda. Familia ni mtu mwenye anafaa anakuchunga na anajali maslahi yako. Lakini wewe kama familia yake you betrayed her na haukumchunga maslahi yake.
Yeah, that there I wronged her. I don't know if she'll accept my apology.
No, wewe I think you are here for your own selfish reasons. Kwa sababu unataka kujua ni nini kwa nini anaongea na mzee wako, kwa nini mzee wako anamsaidia na wewe mzee wako amekublock.
Yeah, I'm suspecting there's something fishy there. Yeah, because how can just a husband mute?
What are you suspecting?
Like why are they talking? The two are talking. He stopped selling something at home. We ain't communicating.
Tuweke hii side, commander. So wewe unaona kama yeye anaweza akakufanyia kitu ambayo ulimfanyia na boyfriend yake? Is that what you are saying? How are you?
People might revenge.
Uko sawa?
Yeah.
It's been a minute. You look nice.
Thank you.
Yes. So,
Nafurahia kwa hapa.
Karibu.
Naona tuko wengi. Siko peke yangu.
Tuko wengi. You don't like what you see?
Iko tu sawa. Ni iko tu sawa. Si decision yangu.
Okay.
Eh.
Well, first of all, I'm happy that you ulikubali kukuja.
Thank you.
Tena.
Thank you for having me.
And I know last time it was very heavy for you. Hata kama haijakuwa kitambo, it was very heavy for you na I know Angels walikuwa advice mambo mingi sana na wengine pia walitaka kukusaidia sana.
Mingi sana. Yeah.
So of course najua wanataka updates of what happened after tulitoka hapa. Wewe ulienda aje? Because najua hata walikuwa wanasema najua tutakwambia ingia kwa hii masikio itoke kwa hiyo ingine. Sasa wakati tulitoka hapa, wewe ulienda wapi?
Nilienda kwa nyumba na James.
Ulienda kwa nyumba na James?
Eh. Lakini ni juu kila kitu yangu ilikuwa huko. Everything I had was there.
You went back with James. Ngoja tuanze pole pole. The first time when you came to the show, you told me wewe ulishika James na dada yako, ukaconfront dada yako akakufukuza. Na venye alikufukuza wewe ukaenda kwa James.
Yes.
Na James ndiye alikuwa anafanya mgombane.
Yes.
Sasa tulikuja hapa tukaongea, tukakamata hawa watu wako na mahusiano. Tukaona James even further ako na bosi wake. Tukamaliza program, tukamaliza show. Watu wakakuadvise, kina Justo wakapiga. Wakakuambia msichana, sikiliza vizuri, you deserve better.
Yes.
Wewe unasema ulitoka hapa ukarudi na James.
Nilirudi.
Again.
Nilirudi huko na sikukaa.
Haukukaa.
Nilitoka. Nilisema nimechoka. Akaanza hapo mambo sijui nimemleta mbele na kamera sijui nini. Nikamwambia nimeosha mikono yangu na nimetoka. Na nikatoka. Sahii nasaidiwa na najua mmemsikia hapa like last time tukimtaja Steve.
Steve ndo anakusaidia?
The husband. Ndio at least ananisaidia. Yeah.
Anakusaidia aje?
Sahii niko na kwangu.
Uko na your own house.
Niko na kwangu, hakuna place nakaa sijui niko na kwangu. Oh, before hadi like nianze kupatana na Steve juu nilimtafuta for some few days ndo nipatane na yeye.
Kupatana na yeye kwa simu ama?
Kwa simu tu ndo ashike simu zangu, a reply text zangu hivyo nikimwambia nisaidie. There was a friend of mine, thank God for that friend. Ndo alini host. For 2 days.
For 2 days.
Na I'll never forget.
Okay.
For 2 days.
Huyu friend yako ni wa wapi mwenye alikuhost?
Ni wa around to Nairobi.
No, like mlijuana, mnajuana aje?
Oh, we go way, way back, shule.
Oh, shule.
Nikianza shule, we used to be like friends vizuri sana. So akani host for 2 days, then later on
Ukitafutanga Steve.
Steve akareply text zangu. Akaniambia ni vipi naweza kakusaidia, akanitafutia pesa, akanipatia, nikachukua bedsitter and now niko na nyumba yenye naweza sema ni kwangu, na hiyo yote ni juu ya Steve. Alinisaidia na shopping, Mungu ambariki. Yeah, alinisaidia nikapata nyumba, akanifanyia shopping. Sahii naweza sema siko pabaya.
Hauko stressed.
Siko stressed, sijui nitakula nini 'cause yeah, niko na vitu. Niko na still stock hivyo. Yeah.
Na sasa niulize, because your sister is here for that reason, okay? We know this is your brother-in-law. Na wanaweza ongea, si ndio? Si mtu anaweza ongea na brother-in-law yake?
Yeah, they can.
But wewe uko concerned ati kwa nini mzee wako anamsaidia yeye na hakuongeleshi wewe?
Yeah, we don't talk.
Ameku blacklist.
Asaidie watoto walipi school fees, so my life is hard.
Okay. But your life is not hard.
At the moment, At the moment, I'm good.
Brother-in-law anasaidia. Brother-in-law kwa nini aongeleshi bibi yake? Alijua mambo.
It's there in the open. Ameona, akasikia. Sasa itabidi umemngoja. Umesema umeblokiwa?
Yeah. He has blocked me everywhere.
Ako karibu kukuja, utamngoja akuje Kenya.
Why can't you just talk to him to unblock me? We just talk.
Mimi sasa nikusaidie, so you need my help.
Kindly.
All of a sudden you need my
Yeah, we are sisters, of course.
Right now we are sisters.
Yeah, we are sisters.
Okay. Venye tu naweza kakusaidia sasa ni kukwambia siku nye anakuja. We mngoje tu, tuko July.
Eh, bado tuko July, so ako almost coming.
Ako almost kukuja.
Wewe alikwambia ako almost kukuja.
Mngoje.
We haujui mzee wako anarudi?
I'm not aware. Sijui kabisa, like I'm blocked everywhere.
He's not talking to you.
He's not talking to me.
Umeharibu ndoa. Sasa utasaidika aje? Umeharibu ndoa. Ukiharibu ya wengine ulikuwa unafikiri yako siku yako itafika.
Yeah, I think siku yangu ilishafika.
Ndio hiyo.
And
Yeah, you deal with the consequences.
I'm so remorseful, yeah, about what happened. Sometimes we have temptations in life. You just need to understand. We shall, even if we, hata uende wapi, I'm still your sister. Yeah, we are still sisters.
Nilikuwa sister yako bado ukinifukuza usiku.
You know, sometimes things just happens and you find yourself you are hot-tempered because, you know.
Msichana usiku. Nilikuwa sister yako bado ukilala na the guy that I was with.
Kindly. Si mambo ya James tuyache tu.
Tu, sawa.
Kindly.
Okay.
So wewe na James hamuyuko anymore. Na huyu sasa Steve anakusaidia tu kama dada yake ama kuna kitu hapo inaendelea? Because huyu ni kama anakushuku. Unamshuku yeye na bwana yako.
At some point, because why is he moving her from where he was staying with the boyfriend? Alafu ampeleke kwake all of a sudden.
Because I needed help and he was willing to lend a hand. Eh.
Hadi anakufanyia shopping na kila kitu, then he stopped even talking to the wife.
That's the help I need. Hiyo ndo help nahitaji.
No.
So
why not another person? Hukuona mtu mwingine?
Wewe unafikiria Eh.
Sina mtu mwingine. Sina mtu mwingine. The only person I had ni James.
So it was revenge.
Ah, no.
Yeah.
No.
We have other people. If you are planning to leave James, you could leave for another man.
I'm not a vengeful person.
We have some. You are beautiful, you are young.
But she is not dating your husband. Si bwana ya huyu si ni kama tu ndugu yako.
Ndugu yangu.
Ama wewe unafikiria kila mtu ako kama wewe, anaenda akiokota mabwana za wenyewe.
Ananisaidia kama sister-in-law.
Do you think your sister can do to you what you did to her? Do you think your sister can sleep with your husband the way you slept with her boyfriend?
Do you think, the question is, do you think I'm like you? Do you think we are the same?
We might. We are sisters.
We are sisters.
Yeah.
With the same
We come from the same blood. Yeah.
So you think I'll sleep with your husband?
So some things I might do some things which you can do better.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Unadhania sasa bwana yako ako interested na sister yako?
A man is just a man. Yeah, just the way that James, he was with you, even he still needed me. So a man is just a man.
So you think your husband also wants your sister?
Yeah, there might be something fishy.
Okay. Is there something going on between you and James? And Steve?
Steve. There's nothing going on between me and Steve. Yeah.
Anakusaidia tu kwa sababu anajua kenye umepitishwa na dada yako.
Yes.
And
I explained everything to him from the moment that I was chased out of the house and everything. Yote nikamwambia, you just listen to whatever your wife was saying hiyo siku.
So you are just the one who broke my marriage. You are the one who made Steve not talk to me. Yeah. You are the one.
Because of what?
Because of what happened there. You went on, you just wanted to revenge.
It was all over the place. Whatever you had done. Utasaidika aje? Wewe mwenyewe ndo umejiharibia tu.
Mambo iko online. Mambo iko online, anyone can see them. You know? Na ni wewe ndo ulijaribia, si dada yako. Whatever you did got exposed. And those are the consequences you are facing. Sasa saizi unataka dada yako akufanye urudiane na mzee wako na ni wewe ndo ulicheat in your relationship.
Kindly let her just talk to him.
Na si ulikuwa na Omondi? Omondi kwani hatumi pesa anymore?
What happened?
I stopped. I don't do those things because I know they will cost me, you know.
Oh, ndo umejua like the consequences.
Yeah, I saw my marriage is breaking. Even I think it has, I don't know if it has broken or I don't know.
Unajua hadi ni hard kukubelieve if you're telling the truth ama you're just faking.
I'm telling the truth. No.
Do you want to reunite with your sister?
At the moment, no. I don't think so. I think I'm in a good place mentally. And yeah, I think niliosha mkono zangu na nikasema I'm just done with James, with Queen. No, hata kaa ni sister yangu, si worth it. Naona?
Kujikalisha ina feel aje?
It's peaceful. It's really peaceful. Yeah. Ni better. Hata ukae peke yako kuliko ukae na watu they're doing things behind your back. Hizo vitu zote nye wanafanya zinakuhurt tu, unaona? Yeah.
Okay. I know Angels walikuwa concerned about mambo na kazi na kukusaidia.
Kazi bado natafuta. Yeah. In the meantime ni vibarua moja mbili tatu ukipata.
What about what Nani promised you, Steve? The thing you were telling me.
Steve bado ananishughulikia kazi. So in the meantime nikingoja nafanya kazi yote tu. Lakini Steve tuliongea naye mambo na kazi akasema atanishughulikia.
Alisema atakuconnect.
Yes.
Hey, Steve wako na connections.
Mbona
Sasa wewe ngoja kwanza, huyu msichana si amesoma? Si ni kweli?
Amesoma.
Bwana yako si yako na connections. Si ulisema ana wako na for an organization.
Yeah.
Sasa akitaka kuconnect sister yako, huh? Na kwanza kosi yako inaambatana na hizo vitu za organization, si ni kweli? Si ni health? Healthcare.
Yes.
Ni healthcare ama ni?
Community health.
Community health. Yes. That is exactly organization nini kinda route. Alikwambia atakuconnect na utayarishe papers.
Nilishatayarisha papers.
Ushatayarisha papers.
Yes.
You are a very sharp girl. You take the connections that you are going to be given, take the help that you are going to be given.
Yeah, nangoja.
Kwa sababu sasa kama mtu anataka kukuharibia maisha yako na kuna mwenye anaweza akakusaidia na hakuna strings attached. Huh? Si ule ni brother-in-law.
Nachukua the easier part.
Huh?
Yeah.
Na si kwa sababu kama huyu dada yako si amekuwa akikaa na wewe, that means interactions zake na bwana yako unazijuanga. Hata wakati bwana yako ako huku si anampatanga na si mnakuanga kwa the same house. Have you ever suspected anything?
The way sometimes she just carries herself in that house. Ukimwona pia unaona anaanza kuvaa tunguo tufupi tufupi.
Wakati mzee ako.
Eh, wakati mzee ako.
Saizi ndo una clock it, saizi ndo una notice.
Yeah, na notice after nimesikia amemuvisha. You know that time I could just think that this girl is young. Haezi think of doing something like that, but place nimefika I think there was something.
Oh.
Mpaka anamtafutia job.
Hauoni kama ni wivu na insecurities ndo zinakumaliza labda?
Hapana. Kuna kitu tu wameficha.
Kuna kitu mnaficha wewe na mzee wake?
Na kwa kuvaa short things, I wear short things all the time. Si eti time mzee wako ako.
But in my house when my husband is around. Nataka tuone wote. So alishakuona by the way.
Ajui ameolewa.
Ndio maana akaku Men are just men.
Anajua?
Yeah.
And women?
Women. Women, it is just us. Yeah.
So you are making excuses for your husband akiona msichana mwingine.
You know, for us we think differently, but for them anything, wakiona any skirt, short skirt, waone msichana ni mrembo hivi watakuwa shamchukua. Yeah.
So now you are thinking your husband anaweza akakuwa anataka sister yako.
Yeah.
Has he texted you in a weird way yenye unaona ni kama anakutaka?
No.
No.
It's usually hi, how are you doing? How are things now? Done.
Okay.
Yes.
Does he treat you more of a daughter ama dada kuliko mambo ya mapenzi ama unaona aje?
It's usually more of a sister kind of vibe.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mostly.
Okay.
Yes.
Na anakusaidia genuinely?
Yes.
Okay.
Yeah.
And you, that is what you don't like. Kwa sababu hata Angels watasema, Angels, what are you thinking? Because Queen alikuwa so concerned. Anataka kukuja hapa ajue first of all kwa nini dada yake analipiwa nyumba na mzee wake, kwa nini ananunuliwa shopping, kwa nini sasa amesikia saizi umeambiwa utayarishe papers zako because you are going to be connected na kazi.
Yes.
You know? Those are the things you want, you are concerned about.
Yeah, just wanted to know.
But hizo ni vitu ambazo zinaendeleza maisha ya dada yako. Things that you are supposed to be supporting, things that you are supposed to be frontlining. Kwa sababu wewe ndo dada yake mkubwa.
If it's genuine, It is okay. I just wanted to know how comes. Yeah, I still support her by day. She's my younger sister. She she has Me.
Then you should support her.
I'm the only one.
Act like it.
Yeah, I'm the only one for her.
Do you want to reconcile with your sister? Juu najua labda umemiss your nephews, wanakumiss, wanasema auntie ako wapi. Do you want to talk to reconcile with her? Ama wewe bado unataka kuheal?
I will always be there for my nephews forever.
Okay.
But at the moment, I don't think I'm in a place where I can say ati mi na sister yangu nataka tukae chini tuongee hivi one two, ama ati ni sahau tu whatever she's done.
Yeah.
Si something easy, no, Si something rahisi, lakini if mimi nitapatana na nephews zangu, hata kama ni Steve ako nao, nipatane nao, me I'll be the happiest person.
True.
Wakitaka kuja kunisalimia, they can come. Wakigrow kidogo time wanaweza kuja kwangu wanisalimie. It's okay. But at the moment, let me just no. I'll just say no.
You want to be on your own.
Yes.
Okay. And establish yourself. Utafute pesa zako.
Yeah.
Alright, so that ujisimamie hata uache kutegemea pia mzee wake, si ndio? Kwa sababu yeye anakusaidia tu kubuild foundation, si ndio?
That's the whole point, Yeah.
Ukipata kazi hiyo yenye anasema atakutafutia, then you can stand on your own and do your own things.
I'll be very grateful. Yes.
Okay. And us, we are here to support you for that, si ndio?
Thank you.
Kwa sababu that is the way to go.
Yeah.
Angels, I just want to appreciate all of you kwa sababu mlisema huyu msichana ni mzuri, huyu msichana lazima asaidike. And true to that, the person closest to her apart from dada yake aliona whatever you guys were saying and he stepped in. And now you are on a journey that you are going to be independent on your own. Na unataka upatiwe time yako uheal.
Yes.
Are you going to allow her time to heal?
Yeah, give her time. Let her just find a place in her heart to forgive me. I know things happens. I'm still your sister. Remember where we came from. We lost our parents, and no matter what, I've been taking good care of you. Reaching university, I was the one. Yes, I'm bad, but where we are moving, let us just reconcile. I will give you time. Yeah, just forgive me. Yeah.
Okay. Well, at least umeanza kuna vizuri, umesema forgive me.
Yeah.
Last time you were not remorseful at all.
Because
But
regrets comes after.
Okay.
Yeah.
Yes. But hiyo mambo ya bwana yako na hiyo, yes, we are not going to touch. Message ilishamfikia Angels, anajua what is happening. Akikuja najua kuna mambo ata change na kuna vitu atataka kuconfirm yeye mwenyewe, si ndio?
Obvious, yeah.
And of course if Mr. Steve utataka kukuja kwa show yetu pia, we are very welcome. You can come back here with your wife, utuambie what is happening, if you have reconciled ama kama wewe umenawa mikono. Lakini mam, patia dada yako time. Wewe mambo na mzee wako please, kama amekublock ako na reasons zake na wewe unazijua, hata kama hutaki kuadmit. Wait for him to come back, he will look for you, si ndio?
Yes.
Yes. So we are going to end this here. Ama kuna last words you want to tell each other? Because I'm imagining from now tukitoka hapa pia hamuendanishi na hamuongeleshani. Last words?
Yeah, we'll just tell her that let her calm down. I know I messed her up. I also messed her relationship, and from that day I don't talk to James, and ilifanya pia nikaacha stori za wababa huko, and it is life has shaped me. Yeah, I'm shaped. Yeah, I'm just concentrating on my family. I'm just being a good mother. So I also want to be the better sister.
I know it will take you time. It was so painful, it was so embarrassing, but just take your time and you will let me know. So that is it.
I don't think I have much to say. Just have a nice life, because I don't, just have a nice life. Yeah.
Okay, that's fair. All right, Angels. Please advise the sisters. Tunajua maji yakimwagika hayazoleki, but also we also know sometimes kuna kuanga na reconciliations and some things usually take time. We will leave it at that. I think it has been a very progressive conversation. If they ever want to come back to the reunion show, wanajua hapa ni familia, wanajua hapa tunawa embrace, and they will come here and we will discuss. Advise them in the comment section, waambie what you think. Of course, also I want us to high five Mr. Steve. Tumshukuru sana kwa kusaidia huyu msichana, na we are hoping she will get that job, ajisimamie, akuwe na maisha yake, because now you are just stepping into adulthood, si ndio? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.